ya Bungoma.
Na mtazamaji, tusalie katika masuala ya vurugu. Shughuli za kawaida ziliathirika kwa muda katikati ya jiji la Nairobi baada ya wanachama na wanaharakati kuandamana wakilalamikia mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha Leeds Carlton Maina anayedaiwa kuuawa na polisi usiku alipokuwa akitoka kuangalia mechi katika mtaa wa mabanda wa Kibra. Siraju Rahman Abdullahi ana taarifa hiyo.
Ni mahanjam ya waandamanaji wanaolilia haki kwa kijana Maina. Inadaiwa mtutu wa bunduki kutoka maafisa wa polisi ulikatiza maisha ya Carlton Maina ghafla, hali iliyolazimu wenyeji wa Kibera na wanaharakati kuandamana.
We people in Kibera, we also have a right to live. The slum dwellers also have a right to live. So we have nothing, we want nothing but justice. We are saying that stop police brutality, stop extrajudicial killing.
So bad, and it's very painful, very painful. And I want to say this to the police. Please take care of us. You are supposed to take care of us, not to kill us.
Maina alirudi nchini Kenya kutoka Uingereza pale ambapo anasomea shahada ya uhandisi katika chuo kikuu cha Leeds kusherehekea Krismasi na familia yake.
Maina had a very bright future. He was going to bring change in Kibera. He was doing his studies abroad. Who could imagine that was a thief? I'm so sad talking about this, and I want justice. I demand for justice for Maina.
According to the police statement, they were arrested four of them. Currently, we only know that one is dead, another one was arrested, but we don't know where he is currently. So we also demand for release of Rojo. The release of Rojo!
Rojo, where Rojo? We want to know the whereabouts of Rojo.
Waandamanaji wenye ghadhabu walikusudia kufika ofisi ya mkuu wa polisi Joseph Boinnet kufikisha lalama zao kabla ya maafisa wa polisi kuwatupia vitoa machozi. Je, haki itapatikana? Sirajur Rahman Abdullahi.